Mtazama mjeshi Young Africans leo yuko tofauti kidogo, kinjunga chake cha kijeshi, lakini upande huu anachora ufunguo wa Stephane Aziz Ki na kule ni namba 10 ya Ki Stephane Aziz. Vipi ndugu yangu?
Salama, habari?
Safi, mambo yanaenda?
Ya kabisa.
Hii nini sasa inaendelea hapa?
Leo ni sikukuu ya Aziz Day. Yani leo ni sikukuu. Yani unajua Yanga tuna sikukuu nyingi sana. Yaani unavyoona idadi ya wachezaji 30. Yaani kila mchezaji ana sikukuu yake. Na wengine kwa kuwa hawajaonyesha makali ya sikukuu zao watatuelekeza baadaye.
Nini cha kufanya?
Je, nini cha kufanya ili kuadhimisha sikukuu zao? Na hii ni kwa nini basi? Hii ni kuonyesha jinsi gani tunawathamini wachezaji wetu. Kama wewe unakataa sikukuu na kufurahi shangwe mbalimbali wewe usitaki, basi naona kuna vitu unavikaribisha kwako. Usishangae wenzetu wakiingia kwenye huzuni na vilio mbalimbali. Kwa sababu upande wa pili, mimi nikizungumzia upande wa pili namaanisha makolo na wengine ambao hawaitakii mema Yanga.
Kina nani wana huzuni na vile? Simba? Simba wana huzuni gani?
Madunduka, kuna majina mabaya ambayo yanaitwa jamaa.
Wana huzuni gani?
Simba sasa hivi wanafikiria tu namna gani wachezaji wao sio nini. Yaani wanashindwa kujua kama Mungu naye ana nafasi yake. Mungu ana nafasi yake. Wewe ukiwa umedhulumu, unadhulumu haki za watu. Mungu naye ana staili yake ya kulipa. Ile ingawa jamii haikuwa yao wale. Ila tunafiki na figisu zao ndio imekuwa. Kwa hiyo unakuta Mungu anaona hii kuonyesha kwamba mimi nipo duniani, japokuwa mko kwenye michezo na nini, lakini katika michezo hiyo imekusanya watu mbalimbali.
Sawa, hujakunja lakini kinjunga chako.
Kinjunga bana, mimi nimekunja. Sema tu nimekunja kulingana na nilivyoweza kukunja.
Ah, umekunja kwenda hivi ndani.
Hivi. Lakini wala msijali, tutakunja zaidi na zaidi.
Wacha we. Hii ni Ki Aziz.
Huu ni mwanzo. Kwa sababu kama tutaendelea kuwa nao wachezaji hawa wakidumu katika timu ya Yanga, namaanisha nini? Tuna tabia ya kuwaruhusu wachezaji wetu wakitakiwa na mataifa mengine, hasa tukipewa pesa za kutosha, huwa tunawaruhusu waende. Sasa wale watakaobakia, kwa kuwa sherehe hizi zitaendelea, tutawafanyia makubwa zaidi kuliko haya. Na sisi wengine tunajiuliza kina Pacome nao akishafikia sikukuu yao, hebu utakuja kushangaa mimi nywele zangu, japokuwa sipendi kuweka vitu, lakini nitaweka kwa ajili ya kuya, nitaweka bama bridge, nitaweka kuonyesha kwamba Pacome tunaheshimu uwepo wako.
Naweka break.
Kwa hiyo niseme leo ni siku ya Aziz Day na tunaamini kabisa siku hii ataifurahia sana, kwa sababu tunapenda wachezaji wetu kama nilivyosema. Na sisi tumesema kama nilivyosema mwanzo kwamba tuna sikukuu nyingi. Hii inatupelekea siku watu wenye furaha kila wakati. Tumekuwa watu wenye furaha kwa sababu hatutaki masiala. Sasa na leo tutaonyesha kwamba sisi si timu ya kupendelewa kuingia kimataifa. Leo tutaonyesha uwezo tulionao. Hawa jamaa waliokuja kumaliza jukumu lao, sisi tutaonyesha kwamba sisi tunapokuwa kwetu tunacheza mpira gani na tunapokuwa nje tunacheza mpira gani. Ina maana kwamba leo mpira utatembea ule unapotumia neno ball utatembea siku gani. Leo ndo siku yake. Sawa. Tunaomba tu Mwenyezi Mungu aendelee kuweka hali ya hewa iwe nzuri, kupendeza namna hii. Basi muone tu bolo mnaotaka la Kiulaya. Unajua Yanga hawachezi mpira wa Kitanzania. Yanga wanacheza mpira wa Kiulaya. Unapotaka burudani kwa Yanga, njoo unapata burudani ya Kiulaya. Kama wewe una nafasi ya kuangalia kina Manchester, kina Real Madrid, wewe njoo angalia Yanga tu. Vile vitu ambavyo wanavyo wale kule ndio wanavyo Yanga African Sports Club. Sasa basi tutaendelea kuenjoy. Kiongozi huko kuna kitu hujaweka. Kwa nini? Kwani bado tuko siku ya leo Azizi Day, wewe kama wote unavyojua.
Ah, bado kumbe.
Yaani onyesha kwamba Azizi leo ndio siku yake. Wewe unamnyima nini haki zake bwana we? Kila sehemu aniguse bwana.
Azizi.
Azizi bwana ni mmoja katika wachezaji ambao wanategemewa katika timu ya Yanga African Sports Club na wanafanya makubwa sana. Wenyewe mliona msimu uliopita alikuwa na ushindani katika kugombea namba yeye akiwa na Faisal. Lakini tukaona upinzani, lakini hata hivyo alikuwa anaonyesha kwamba yeye mwenye uwezo. Lakini leo au tuseme kipindi hiki tunaona makubwa tu anafanya Azizi. Inawezekana ndo akawa top scorer wetu huko tunakoelekea. Japokuwa nafasi ya top scorer inatakiwa na wengi katika timu yetu, lakini inawezekana Azizi kwa fujo zake huenda, ila hatukatishi tamaa wachezaji wengine ambao wanatamani kuwa top scorer wa timu ya Yanga African Sports Club. Point yangu ni nini? Najivunia kwa siku ya leo kwamba ninaamini kabisa kwa wachezaji wa timu ya Yanga, nikimaanisha combination yake, leo tunaingia makundi.
Eh?
Leo
Mbona unaongea kujiamini?
sisi kwanza tuna aggregate ya magoli mawili. Hii inatupa sisi nguvu. Ina maana leo tunatafuta tena magoli mengine. Akipuruchuka basi, lakini sisi tunataka mgawe mzigo wake wa tano kama wengine tulivyozoea. Naona ndugu yangu anataka kuongea kitu hapo, hebu nafasi.
Hebu tuambie leo vipi makundi mnaenda au muendi?
Makundi tunaenda, hili halipingiki kabisa yani. Yanga ni timu isiyofananishwa na timu nyingine, kwa sababu mifumo ya uongozi wa Yanga inaenda kwa mifumo ya kushirikisha wananchi, na ndio maana ni timu ya wananchi.
Ukiangalia kuna rais wa timu, alafu kuna uongozi mzima kama mwenyekiti, katibu na sisi wanachama na wajumbe. Kwa hiyo uongozi unawekwa na wananchi wenyewe, sio sawa na wale wenzetu upande wa pili. Yuko mtu mmoja tu akisema kasema. Sio sisi, sisi ni timu ya wananchi.
Nilichokipenda kwa mzee wangu, hatataka shida, kapiga kinjunga chake, jezi yake ya Young Africans. Maana Aziz Ki Day alikama amemwambia mpige vinjunga, naye kweli umemtekeleza, semaji leo.
Nimemtekeleza mwanangu, sio utani. Nikifika hapo ndani hii pensi natoa, alafu utaona nimeng'arisha mpaja unang'aa hivi, mafuta matupu yani.
Ala,
Piga kinjunga cha hatari, cha hatari kwa ndani.
unabakiwa na kipenzi. Kama anatafutia balaa.
Sio Ally Kamwe, Aziz Ki Yeah.
Aziz Ki. Wewe mnamwazimisha.
Huyo mtu ni level nyingine kwa kweli, yeah. Huyo mtu ni level nyingine. Tukisema makundi, tunaenda makundi. Kocha wetu Gamondi ana upeo mkubwa. Hataki mpira wa kitoto. Anataka mpira wa kiutu uzima. Kama alivyotangulia kusema mwenzangu, ukizikosa zile burudani Ulaya, njoo angalia game ya Yanga. Watakwenda na mtu mpaka half time hamna magoli. Wanamsoma tu, wanatakaje. Lakini gemu inavyoendelea, kipindi cha pili kitakachotokea watu wanashangaa wamefungwaje. Ndivyo ilivyo Yanga. Yanga kubwa sana.
Na ndicho ambacho kitakwenda kutokea hii leo.
Ndicho kinachoenda kutokea. Angalia, kila namba ina wachezaji watatu. Kila namba ina wachezaji watatu.
Ina wachezaji
Manake tunaweza tukasema Lomalisa, labda Kibabage, labda Kibwana, pembeni alikadhalika Kibwana, sijui Jobu. Umeshanielewa? Yaani kila namba ina watu watatu, watatu, watatu. Yaani mpaka hapa nilipo sijui nani anaenda kuanza, nani haendi kuanza.
haendi kuwa. Gamondi anawavuruga.
Gamondi anatuvuruga. Tofauti na wenzetu. Utamsikia fulani kushoto, fulani kulia. Wanafahamika. Ya, tofauti na sisi.
Hii Yanga pira lake unafanyisha na timu gani Ulaya?
Gemu la Yanga kwa sasa hivi na Ulaya.
Sawa na timu gani pale? Au hata Ulaya hamna kwa kuipita Yanga.
Hapana, yani hapana, wapo ila najaribu kuangalia wapo ambao uwezo wao unaendana sawa kama Man City, Man City labda Madrid, ukija labda PSG, ukienda kule kwa wenzetu labda wale Bayern Munich, au Borussia Dortmund, vitu kama hivyo yani. Hasa Borussia Dortmund. Dortmund naona yani mifumo yao na Yanga mama moja baba moja.
Shukran sana.
Asante sana.